A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail. Man yuridu Allahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo yalipo mafanikio. Swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limekuwa ni la pekee kwa sababu mafanikio ya kiumbe aitwaye mwanadamu au jini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya kumcha. Kwa hivyo watu hao wawili wakiwa wanaishi bila kufuata sheria na mwongozo sahihi ambazo amezileta Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watakuwa wameyakosa mafanikio. Na tufahamu ya kwamba mafanikio ni tofauti na maendeleo. Mafanikio ni kule kuepushwa na adhabu za yaumul qiyama, bimaana ukaepushwa na moto, ukaepushwa na adhabu za kaburi, ukaepushwa na kila jambo, basi hayo ndiyo mafanikio. Lakini maendeleo ni baadhi ya mambo tofauti tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umepata nyumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umepata kipando, unapata kutembelea pazuri, basi hayo ni maendeleo. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mimi na wewe tuwe ni wenye kuyapata mafanikio. Ama ndugu zangu katika imani, leo katika darasa yetu ya ndoa tutazungumzia jambo kubwa ambalo limewafanya watu wengi sana kulalamika katika ndoa, jambo la mahali. Allahumma faqihna fi dini wa alimna taawila wa tafasira warzuqna tibaa. Ama ndugu zangu katika imani, leo yamekuwepo maswali mengi sana kuhusu mahali. Ikiwa leo akina baba wakiwadhulumu wake zao, wakiwakatalia kuwapa mahali. Leo imefikia hatua wako ambao wanaishi katika ndoa bila kutoa mahali, mpaka inafikia hatua mume anakufa hali ya kuwa bado ana deni na ana watoto wamefikia katika hatua mpaka wamefikia balehe na wakaoa, nao wakajukuu, lakini mahali haijapata kutolewa. Sasa hili jambo limekuwa ni mtihani mkubwa sana katika jamii. Watu wamelidhalau wakaliona kwamba ni katika mambo tu ya kawaida, lakini miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vitawakosti watu au kuwaweka katika hali mbaya sana ni watu kuto kutekeleza jambo la mahali. Sasa haiwezi kusuhi ndoa bila kupatikanwa mahali. Wengine wakauliza kutokana na maneno wanayosikia, je, ndoa inaswihi bila kupata mahali au bila kutolewa mahali? Hebu tuangalie anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo hilo. Yakaulizwa maswali mengi juu ya jambo hilo. Hal yajuzu an yahlu nikahu min almahari kama yadai dhalika ba'dhu nnasi, je, inajuzu an yakhlu nikaha min almahari kama yadai dhalika ba'dhu nnasi, kuepukana na ndoa kutokana na mahali kama wanavyodai baadhi ya watu. La yajuzu, haijuzu. Ina maana ndoa bila mahali haipaswi au haijuzu.
Kwa hivyo ili ndoa ipate kuswihi, yampasa mtu apate kuitoa mahari. Sasa imekuwa ni mitihani leo katika jamii, watu wanaoa lakini mahali zinakuwa ni ngumu kutoka kwa watu. Bimaana mtu anaweza akatoa kidogo au asitoe hasa kabisa. Ziko ndoa za namna hizo katika jamii, watu wakachukulia ni jambo tu la kawaida, lakini haiswihi ndoa ya mtu bila kutoa mahali, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad qala Allahu Ta'ala wa atun nisaa sadaqatuhunna sadaqatihinna nihla. Anasema wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake malipo yao nihila, hali ya kuwa ni kipawa kwa wao. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa hawa wanawake hiyo mahali ni kama chuma maalum au ni kama kipawa kwa wao. Wakala, na akaendelea kusema katika aya, watu hunna ujurahunna, wapeni wanawake malipo yao. Kwa hivyo tunawakumbusha wakina baba wale ambao wao walichukulia jambo hili ni miongoni mwa majambo ya kawaida na wakaoa hawajamaliza mahali za watu, basi wapate kutoa katika mahali, kwa sababu ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinavyofanya ndoa ipate kuswihi. Kwa kitu ambacho kinaweza kukuhalalishia wewe ndoa ni muhimu wewe kukifanya kuwa ni cha umuhimu, kwa sababu ni ibada, na ibada ismun jami uhibbu Allah ya rabba, ibada ni kila kile chenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa unaingia katika ibada, basi ni muhimu kutekeleza katika swala hilo la mahali, na halina pingamizi katika hilo. Wakala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema iltamisu walau khatama min hadidi. Angalia namna alivyofanya au namna anavyosema kuwekea uzito katika jambo hilo, anasema iltamisu walau khatama min hadidi, anasema tafuta japo pete ya chuma, bimaana ili kuonyesha kwamba jambo hilo ni zito na kila mmoja anatakiwa kushikamana nalo. Anakuambia utafute walau japo kwa pete ya chuma, yani watu wakubaliane japo kwa pete ya chuma, ukampatia huyo mkeo, itakuwa imekuweka katika hali ya usawa, itakuwa imesababisha kusihi ndoa yako. Sasa leo imekuwa kuna mitihani katika ndoa, watu wanaahidi katika mahali, mwisho wa siku wanawatelekeza hawa wanawake, hawawapi katika mahali zao. Na wengine wakawa sasa wanachokifanya, akishamuoa mwanamke wakagombana kidogo tu, basi anampokonya zile mahali zote, anamfukuza mwanamke apate kuondoka zake. Sasa kama mahali ndio inahalalisha ndoa, ukaichukua ile mahali kwa kutumia maguvu ukampora yule mwanamke, inabidi ujiulize kwamba je, ndoa yako imehalalika na kitu gani? Kwa sababu mahali ndio inasababisha ndoa yako wewe kuhalalika. Lakini pia akaendelea kusema katika hadithi, wa aidan fakhlu nikaha min mahari. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi ambayo tumeelezea sasa hivi ni rawahu Sheikhani, imepokelewa na mashekhe wawili au ni maimamu wawili, Bukhari na Muslim, na maana ni hadithi sahihu. Lakini pia tunawakumbusha wale ambao wao wanafanya ndoa kama vile ni jambo la mchezo, wanafanya mahali kama vile jambo la mchezo, kwamba wao hawaoi na mahali. Wanamuoa mwanamke, wanampa baadhi ya mahali kidogo, wakishagombana tu imetokea mtafaruku kidogo, wanapokonya mahali yote. Anasema wa aidan fakhalu nikahi min almahari min khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuoa bila mahali min khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam, kumehusishwa au kuepukana ndoa bila mahali kumehusishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, bimaana kwa watu wengine wao haisihi kuoa bila mahali. Fala yasughu lana an nukhliya nikaha min almahari, bimaana kwa mtu mwingine yeye haisihi kuoa bila kutoa mahari. Sasa tufahamu hii mahari ni nini au mahari ni kitu gani? Akhi, wa mal mahru sharia, ni nini mahari kisheria? Mahari kisheria, almahru sharia ismu mali wajibu ala rajuli binnikahi.
Mahari kisheria ni jina la mali wajibu ala rajuli, inayompasa mwanamume kutoa binikahi, akitaka kuoa. Kwa hivyo ni kitu chochote kile ambacho mmekubaliana katika makubaliano yenu ukapata kukitoa, ndio kinakuhalalishia wewe na ndoa. Sasa kama kinakuhalalishia wewe na ndoa kwa mkeo, tena ukampata bila matatizo, ukatumia bila matatizo yoyote, sasa kwa nini usimalizie mahali? Kwa nini mnawapokonya hawa wanawake mahali zao? Kuna vitu ambavyo vinapaswa wewe mwenyewe kufikiria tu kwa kina kwamba Allah yeye ameturahisishia. Hebu just imagine kwamba wewe ungekuwa mwanamke hujaoa, gharama ngapi ungekuwa unatumia? Hata hiyo mahali yako ingekuwa ni ndogo. Lakini Allah amekufanyia wepesi wewe, akaamua akakuambia kitu chochote kile ambacho mtakachokubaliana na mwanamke basi ni mahari. Hata muwe mmekubaliana kusoma Qur'ani ni mahali, mkakubaliana bwana huyu nimpe kitu fulani ndo mahari yake. Kwa hivyo swala la kuto kumalizia mahali au kuto kutoa mahali kwa wanawake litatuweka katika wakati mgumu sana kwa wanaume. Tunaambiwa malipo ni hapa kwa Mwenyezi Mungu, kule tunaenda kutekeleza tu. Kwa hivyo ukifanya kitu ukafanya dhulma hapa duniani, tambua kwamba utakwenda kulipa siku ya Kiyama. Miongoni mwa amali zako zitachukuliwa kwa ajili ya kulipia jambo lile ambalo wewe uliliacha hapa duniani. Kwa hivyo ninahusieni ndugu zangu katika imani, tulifanye hilo jambo. Lakini pia hebu tujiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mahali wakatoa wanaume na wasitoe wanawake, wakati wote wanashirikiana katika jambo moja na wanastarehe wote? Walimadha ya akhi alkarimu wajaba almahru ala zawji walam yajibu ala zawjati ma kauniha tastamtiu bihi kama yastamtiu biha. Kwa nini wewe ndugu yangu mtukufu kwamba mahari imehusishwa kwa mwanaume tu na si kwa mwanamke, wakati hali ya kuwa wao watu wawili hao wanastarehe wote pamoja? Kwa nini ikawa ni kwa mwanaume tupu isiwe kwa mwanamke? Alam ya akhi, tambua wewe ndugu yangu, anna wujuba almaharu, hakika wajibu wa kutoa mahari ala zauji la fi mukabala tamattu'i, haihusiani na maswala ya kustarehe, bali almaharu takrima, lakini mahari Mungu ameifanya ni kama ni takrima, kama ni ikramu kwa mwanamke. Lakini pia faida ya mahari, anasema faida ya mahari wa atiyatu min Allahi, ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mubtadati, kinachotangulizwa kwa mwanamke, waswadiratu minazauji, ili kupatikanwe kuzoeana kwa mwanamke na mwanaume. Bimaana unapotoa ile mahali kunapata kuzoeana na mnapata kuheshimiana nyote kwa pamoja. Hiyo ni faida ambayo inapatikana kwa mahali. Lakini pia tahsul ulfatu wal mahabba, tahsula ulfatu wal mahabba, ili kupatikana kuzoeana, wal mahabba, na mapenzi pia kupitia hiyo mahali yako. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawakumbusha katika jambo hili la msingi la kutoa mahali, tusikimbie katika jambo hili. Ikifikia hatua unataka kuoa, basi ni vizuri ukajipanga katika jambo hili na ukaelewa nini maana ya mahali. Imekuwa ni mtihani sana leo, ndoa nyingi sana mtaani, wanaume wanawakimbiza wanawake, alafu mahali wanachukua, anabeba mahali zake zote, anabeba mahali zangu bwana. Kama ndo alitoa kitanda hicho kitafunguliwa, kitawekwa, taamua mwenyewe, si ndo atalalia. Sasa unalalia kile kitanda, lakini hukumu yake kama ni cha mwanamke kile, shekhe, utakiona cha moto kile baadaye, inakuwa ni mtihani. Lakini pia Mungu amemfanya mwanaume yeye kutoa mahali, fazauji aqwa minha, mwanaume yeye ana nguvu, ana uwezo wa kutoa hiyo mahali, wa aktharu kasaban, Na pia ni mkubwa wa chumo, ana uwezo wa kupata katika hivyo, ndio maana akampa yeye uwezo wa kutoa hiyo mahari, si kwa mwanamke. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Uislamu umemuonea mwanamke. Maadui wa Uislamu wakasema Uislamu unamuonea mwanamke kama unamnyonya. Sawa, lakini hebu angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtukuza na kumpamba mwanamke katika jambo hili. Bimaana tena ametilia uzito uliokuwa mkubwa sana kwamba kama mtu hajapata kutoa mahari ndoa yake haiswihi. Mwenyezi Mungu anawapenda nyinyi wanawake, msije mkasema kwamba Mwenyezi Mungu anawaonea na mkaona sheria za Mwenyezi Mungu mnazopangiwa katika Uislamu kama vile zinawanyonya. Rudini kwa Mwenyezi Mungu, mwache hayo mambo ambayo nyinyi mnawafikiria watu. Lakini pia hebu tujenge fikra katika hili swala la mahari. Kuna mambo yanatokea mtaani na mambo haya imekuwa ni mtihani sana sana. Kuna baadhi ya wazazi wanajiingiza katika moto bila wao wenyewe kujua, au baadhi ya familia wanajiingiza katika moto bila wao kujua. Tukimalizia malizia darasa yetu, anasema idha kana al-amru kadhalika fahal ma yafaluhu ba'dhu al-awliyai min akhdhihim al-mahru sahihu, ikiwa jambo ni kama hivyo tulivyoonyeshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Allah ameitukuza mahari na akaifanya kwamba ni wakupewa ni mwanamke, na jambo hili la mahari ukiepukana nalo bimaana hakuna ndoa. Je, wale wazazi ambao wanachukua mahari, wanapokea mahari za watoto wao na wakazitumia katika kula bila kuwapa wale watoto, je, ni sahihi? Ni jambo ambalo linatokea katika miji, katika vijiji. Baba mama anataja mahari ya mwanawe, akishahitaji anaichukua, asubuhi yake anaingia kama ndoo labu, anapiga mambo yake, anamaliza, asubuhi anarudi hana mia. Mtoto anakwenda kwenye ndoa na anaozeshwa. Na mwingine akasema kabisa, mimi mwenyewe nimeshuhudia kwamba katika ndoa moja mtu mmoja akasema hapa, bila mahari yangu kupewa hapa, mimi mwanamke hendi hapa. Baba mahali upewe. Anasema mimi mahali nipewe, bila kupewa mahali yangu hapa mimi siendi. Anaolewa mtoto, baba anasema bila kupewa mahali yake yeye haendi. Je, ni sahihi kwa mzazi kuchukua mahali, kudai mahali ya mwanawe au kutaja mahali ya mwanawe? Ma yufalu fi baadhi biladi, namna wanavyofanya baadhi ya miji, min akhdhihim awliyai, min akhdhi awliyai almuhuri, kuchukua mahari kwa baadhi ya wazazi, wayakulunaha, na wanakula, wala yutinaha nisaa, wala hawawapi watoto, la yajuzu, haipaswi, haiswihi jambo hilo. Wadhalika min amri aljahiliya, na hiyo ni miongoni mwa sheria za kijahili, bimaana sio za Kiislamu. Liannahum, kwa sababu kanu, wanakuwa wao, yakhudhuna almuhura, wanachukua mahari, wala yu'tuna nisaa shay'a, wala hawawapi watoto hao kitu chochote kile, bimaana hiyo mahali wanakula hao wazazi. Hayo mambo yapo baadhi ya koo, hayo mambo yapo baadhi ya makabila, kwamba wazazi ndio wanapokea mahali. Wewe ukienda kuoa utatajiwa mambo kibao, utajua ng'ombe 10, sijui kuku 7, nipe sijui na kondoo 2, ndio mahali hiyo. Vitu ambavyo havipo katika dini, vitu ambavyo havipo kabisa katika Uislamu. Na hiyo mahari wanachukua, wanagawana wao, wanakula familia. Huyu kachukua 200, huyu kachukua kondoo. Tena wengine wakakwambia nipe koti la babu. Katika mahali babu pia naye ana koti lake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo kwa wazazi kuchukua mahali ya mtoto wao wakaitumia wao, hiyo jambo ni miongoni mwa amri za kijahilia, haliswihi. Labda iwe mtoto ametaja mahali, katika kutaja ile mahali akaamua yeye mwenyewe kwa mapenzi yake awape wazazi wake, Basi ni miongoni mwa mambo yanayoswihi akiwa amefanya kaa, wakataja hiyo mahali na wakala wao bila kumpa mtoto, basi hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yasiyoswihi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tutosheke na haya machache katika darasa letu leo la ndoa na mahari. Mahari ni miongoni mwa jambo la msingi sana, na mahari ndio jambo ambalo linahalalisha ndoa. Sote tukumbuke kwamba hii ndoa ni ibada, na ibada yoyote inapaswa kufanywa kwa kuzingatia hukumu za Kiislamu au hukumu ambazo ametuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama umeamua kuingia katika ibada ya kupasa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu ili usije ukaingia katika moto. Kila mmoja kama hujatoa mahari ya watu, basi malizia mahari. Na kama wewe ulikuwa huna mpango sawa kumalizia hiyo mahari, na kukumbusha ili usipate dhima siku ya Kiyama, toa hiyo mahari. Na wewe kijana ambaye unataka kuoa sasa, utambue mahari ni miongoni mwa jambo la msingi ambalo unataka kutolewa. Na wewe mzazi ambaye ulikuwa wewe unachukua mahari za watoto wako wa kike unakula, tunakukumbusha kwamba kuchukua mahari za watoto wa kike na kula wewe, iwe mtoto ndo ameridhia, ameamua baba yangu au mzazi wangu ampe chochote, kipitie kwa mtoto upewe, lakini si kwamba utaje kwamba na ndoa hii haifanyiki bila kutolewa mahali. Itakuwa umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na umeleta sheria ambazo hazipo katika Uislamu. Kwa hivyo tutosheke kwa haya machache. Wa hadha, assalamu alaikum ala man ittabaa alhuda.